Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pia ameelezea hofu yake kuhusiana na kukithiri kwa visa vya utovu wa usalama humu nchini. Atwoli alisema kuwa amefadhaishwa mno na kisa cha hivi majuzi cha uvamizi wa kanisa moja huko Likoni, Mombasa, na badala yake akasema kuwa kuwachuja maafisa wa polisi haitakuwa suluhu, bali suluhu ipo katika kumuunga mkono inspekta mkuu wa polisi katika jitihada za kupambana na uhalifu nchini.
Hiyo mambo ya vetting must stop. Vetting of police officers must stop. If we want peace in this country, watu tutapigwa marisasi polisi wakiangalia, sio mchezo. We need to assure them of their job security. We need to handle them with great care. We need to subject them to law and order. Hakuna serikali duniani inaweza kuallow kama iko mambo ya discipline katika force. That is why they are called discipline forces. Mtu aende kotini na achukue order. Kazi ya Inspector General itakuwa kazi gani? Kama si hivyo, mtoe Inspector General, muache Kaburudi, ama mtoe Kaburudi, muache Inspector General.